Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe. Ninayezungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Sasa katika ishara za kinabii kwa njia ya ndoto, ukakuta umelala alafu ukaota ndoto ukaona umejenga nyumba nzuri, umejenga nyumba nzuri, umejenga nyumba kubwa, na inawezekana ikawa ni nyumba hiyo ni ghorofa, inaweza ikawa nyumba hiyo ni nyumba tu lakini ina vyumba vingi, ukaona kabisa ni nyumba nzuri, inavutia, inafurahisha moyo wako. Lakini ukijiangalia sasa katika uhalisia wa kimaisha, ndo kwanza umepanga. Ukiangalia katika uhalisia wa kimaisha, ndo kwanza hauna hata kiwanja. Alafu unaota ndoto, unaona kwamba una nyumba nzuri, unaota ndoto, unaona kwamba una nyumba ya kifahari, una nyumba inayopendeza, una nyumba inayovutia. Sasa Mungu huwa anatumia ishara mbalimbali katika ndoto ili kumfikishia mlengwa aweze kujua ni kitu gani kinaendelea ulimwengu wa roho. Sasa katika ndoto ukaota ndoto ya namna hiyo, umejenga nyumba nzuri, ni alama ya kwamba siku za usoni unaenda kuwa tajiri sana, unaenda kupata mafanikio makubwa sana kiroho. Ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona umejenga nyumba nzuri alafu ni ya thamani sana, hiyo nyumba ni ya kifahari, hiyo ishara inaashiria wazi kwamba wewe utakuwa tajiri, wewe utakuwa una mali nyingi, wewe utakuwa na fedha nyingi, wewe utakuwa na mafanikio makubwa sana katika maisha yako, kwa sababu pale ambapo uliota ndoto, uliona una nyumba nzuri, ni ishara nzuri sana kiroho, na unahitaji umshukuru Mungu kwayo, kwa sababu adui huwa anaiba ndoto njema, anapanda magugu. Adui anaiba ndoto nzuri, anapanda magugu. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona kwamba wewe ni tajiri, ukiona kwamba una nyumba, ukaona kwamba una nyumba inayopendeza, sio wa kawaida wewe. Umebeba hatima kubwa, hata kama leo ni maskini, hata kama leo unapitia adha, dhiki mbalimbali na changamoto mbalimbali, lakini ndani yako unaonyeshwa wazi kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Unahitaji kusimama sana katika maombi, unahitaji kusimama sana katika utakatifu ili hatima yako na ndoto zako ziweze kutimia. Kwa unapokuwa unaona ishara za namna hiyo, hautaji kuzipuuza hata kidogo katika ndoto yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia, lakini jambo la kuzingatia, usiache kusubscribe, kubonyeza alama hiyo ya kengele ili kuwa kwanza kupata mafundisho yote yanayotoka katika channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.